Basi asante. Asante Wakulungwa, asante basi wana ukuu wa Mwafrika na baba wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Basi na mambo mengi tu, lakini na mengi machache. Katika hayo mengi pia na machache ya kuzungumza nanyi wananzengo, wazalendo au wababa wa kivita na watu wa IBM CHANNEL na wengine wote ambao basi imeendelea kuwa na sisi kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 ambapo tuliandika historia kwa wino mwekundu pale Urusi alipopeleka majeshi yake kwenda kuivamia Ukraine akipigania kile ambacho kilicho chake, na wakati huo huo kama ilivyo kawaida vita ni washirika, basi tulishuhudia Marekani akiingilia kati ugomvi huo. Na ni huyu ndio Marekani ambaye tumekuwa tukimsoma kwenye magazeti. Huyu ndio Marekani ambaye tumekuwa tukimsoma huko mashuleni. Huyu ndio Marekani ambaye wengi sana tumekuwa tukimsifu sana. Lakini Marekani huyu huyu, fahamuni ya kwamba sio ukweli wala sio uongo. Marekani huyu huyu ni mtu ambaye yupo kimaslahi zaidi. Yupo kimaslahi zaidi. Kwa hiyo chochote anachokifanya basi anakifanya kwa maslahi yake yeye binafsi. Ni Marekani huyu ambaye amejipa umungu duniani. Amejipa umungu, amejipa mamlaka ya kuwatawala na kuwasimamia wengine wote. Ni yeye. Sasa wanazengo, vita vimeisha. Vita vimeanza 24 mwezi wa pili 2022, na mpaka sasa hivi mambo mengi sana yamebadilika. Vitu vipya tumeviona, mbinu mpya tumeziona, matumizi makubwa ya drones yameonekana, wanajeshi kuuawa wengi wameonekana, hali ni mbaya tumeona, uchumi umeyumba tumeona. Nikisema wazi kwamba labda pengine sisi ambao tupo hai leo tunasema wazi kwamba labda pengine tuna bahati, tuna bahati ya kwamba tumekuwepo, tumeshuhudia kipindi Urusi ameingia vitani, kwa sababu katika historia Urusi na Marekani hawakuwahi kupigana kabisa, walikuwa wanapigana pembeni pembeni. Lakini hili tulishuhudia vita vya Korea Kusini na Korea Kaskazini 950 mpaka 953. Ndio vita hivi vikatamatisha uwepo wa Korea Kaskazini, Korea kwa ujumla. Ndio tukapata mataifa mawili, Korea Kaskazini, Korea Kusini. Vivyo hivyo Ukraine mpaka sasa hivi 17%. Asante wanazengo, asante Wakurungwa. 17% ya ardhi ya Ukraine ipo chini ya Urusi, na majimbo yote manne, yote haya manne, majimbo haya yote sasa hivi ni sehemu ya Urusi. Na alishaapa, amekwisha hapa kwamba majimbo haya atayalinda milele, atapigania milele. Manake ni kwamba Urusi kwa gharama yoyote ile, kwa njia yoyote ile, iwe hatari ama isiwe hatari, atatumia njia hiyo kuyalinda majimbo haya. Kifupi ni kwamba wanazengo, vita vya Urusi na Ukraine, vita vya Urusi na Marekani, vita vya Urusi na Umoja wa Ulaya nchini Ukraine vimeanza mwaka 2014. Vilianza mwaka 2014 baada ya Urusi kufanikiwa kuchukua Crimea kimabavu. Mwaka 2014 huo huo harakati za majimbo Donbass zikaanza. Donbass ikaanza kujitenga. Kwa Urusi ameanza kupambana na Ukraine mwaka 2014. Sawa? Na Donbass itaanza kujitenga rasmi mwaka 2016 17 ndo akajitenga rasmi. Donbass hii ambayo imekuwa ikipewa support, ikiungwa mkono na Urusi, Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Mambo ni magumu, Mambo ni magumu mno. Sasa Marekani amechachamaa. Kuna ndugu yangu mmoja ananiambia Mpoki, Mpoki amenipigia simu ananiambia Mpoki, mbona kama Urusi ataweza kushinda kweli? Urusi ataweza kushinda kweli vita hivi? Mbona kama mataifa duniani yameongezeka, idadi ya mataifa duniani imeongezeka ambayo ipo kinyume na Urusi, ambayo inampinga Urusi. Mbona wanaomsaidia Ukraine wamekuwa wengi hivi? Urusi Mpoki atashinda kweli? Ndugu yangu basi mmoja amejaribu kuuliza swali hilo, taka kujua Urusi atashinda ama atashindwa. Lakini niseme wazi kwamba vita ni wewe mwenyewe ulivyojiandaa. Vita ni uchumi. Mpaka sasa hivi Urusi anashikilia 17% ya ardhi ya Ukraine. Mpaka sasa hivi Urusi anaongeza vijiji na miji. Akaniambia mbona Urusi anapigwa? Mbona kambi za kijeshi za Urusi zinashambuliwa? Lakini nasema ni kwamba ni kweli, lazima naye ashambuliwe, kwa sababu naye kumbuka, kuna wakati sasa Urusi hawezi kuwa anashinda kila siku. Kuna muda adui anapata nguvu, kuna muda adui anapata nguvu. Ndio maana kuna muda Urusi naye anazidiwa, kushambuliwa kupo. Lakini nilitahadharisha kwamba Urusi waangalie sana, Urusi waangalie sana, makosa yasije kuwa mengi zaidi. Yajayo yatatushangaza. Ikumbukwe Marekani alikuwa ana sita sita kupeleka Abrams, kupeleka ndege, kupeleka mifumo ya ulinzi mingine nchini Ukraine kwa kuhofia kwamba asije akamchokonoa Urusi, asije akamghadhabisha Urusi. Lakini safari hii Marekani anapeleka, safari hii Marekani anapeleka, Umoja wa Ulaya unapeleka ndege nini. Kwa maana ni kwamba mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 utakuwa ni mwezi mgumu mno. Utakuwa ni mwezi ambao utahusisha umwagaji damu mkubwa mno. Utakuwa ni mwezi ambao kama wasipokuwa makini, utakuwa ni mwezi ambao huenda mabomu mazito mazito, huenda ndege kubwa kubwa za kisasa za kivita zikatumika. Jeshi, yani safari hii ni kwamba baada ya hotuba ya Putin, baada ya Putin kujiondoa kwenye mkataba wa New START, baada ya Putin kujiondoa kwenye mkataba na Marekani, magari kwamba tunakoelekea mambo yatakuwa magumu mno kwa Urusi. Anatakiwa afanye haraka sana, anatakiwa afanye haraka sana, aharakishe mapema sana, ashinde, achukue Bakhmut yote ndani ya mwezi huu ama ndani ya mwezi wa 3. Lakini kinyume na hapo hali itakuwa ngumu mno, na huenda Ukraine akaja akamshangaza ama akamfurahisha Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Kwa hiyo ni kweli ndege zaidi ya 200, vifaru si 400, sina nini. Umoja wa Ulaya unakwenda kutumia akiba yao yote, wanakwenda kutumia, wanakwenda kujaribu kete yao ya mwisho. Lengo la NATO, lengo la Marekani, lengo la Umoja wa Ulaya, lengo lao wanataka wamshinde Urusi pale Ukraine. Wanataka wamshinde Urusi pale Ukraine. Hawataki kukubali hata kidogo, hata kama muda hauko upande wao. Kwa mambo ni magumu. Asante basi wanazengo, asante Wakurungwa. Mimi Mpoki Buya Kamina hai Mwandagasha. Basi kama wana IBM CHANNEL, wazalendo wa Afrika, kama ambavyo tumekuwa tukiwaomba, basi mtusaidie ya kwamba tunakwenda kufungua taasisi ama ofisi ya wazalendo wa Afrika, wazalendo wa Afrika nzima. Tunakwenda kufungua Ofisi ya wazalendo wa Afrika nzima. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu yoyote mwenye chochote anaweza akatusapoti, anaweza akatusaidia. Uwe na TV screen unaweza ukatusaidia, uwe na mawazo unaweza ukatusaidia, uwe na ushauri unaweza ukatusaidia. Tunapokea pia pesa, mwenye pesa yoyote ile, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 2,000 anaweza akatusaidia, kwa sababu tuna mpango wa kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Kwa hiyo tunaomba msaada wowote ule kutoka kwenu, basi wana IBM Channel. Basi na mtu yoyote ambaye pia anataka kujiunga na kundi la Baba wa Kivita, basi atapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Na washukuru wote wa Kulungwa, asanteni sana kwa kuwa nasi. Ugomvi wako wewe na maadui zako, ama ugomvi wako wewe na majirani zako, chonde chonde usiwahamishie wapita njia. Ni hatari mno, ni hatari mno. Asante sana.